That knowledge kujua kitu nafanya.
Now, former Kenyan international Dennis Oliech believes that Kenya's failure to qualify for the Africa Cup of Nations over the years can be attributed to change of the technical bench midway through the qualifiers under different regimes.
Nikikurudisha nyuma, after hiyo Cup of Nation yetu kulikuwa na Guinea Bissau na kulikuwa na Togo, nakumbuka hizo time zilikuja zikatupita. Sahii Togo na Guinea Bissau Cup of Nation kwao ni kama choo, wanaenda warudi. Mbona sisi Kenya hiyo time problem ni moja. Sisi Kenya tumekuwa tukibadilisha macoach na wachezaji, macoach na wachezaji. Hiyo ndo problem tuko nao Kenya. After hiyo Cup of Nation watu walikuja wakapotea, tukaanza kukubadilisha watu. Hiyo ndo problem. Mimi husema Kenya hatufai tufanye, wacha tukae hata na coach for 6 years, a build team, a build my players. Cup of Nation kwetu itakuwa kwenda ni rahisi.
Well, that is where we call it a night right here on KTN Sports. My name is Robinson Okenya, but the conversation on Kenyan football continues on Game Yetu and Standard Digital pages from 10 p.m. And at 10:30, I'll be back with the FKF Peer Review Show. Rather, have a good night, and remember, news continues right here on KTN News with Akisa Wandera. She will be discussing the KCSE results.